Mungu tuna ngoja wote Roho yako Takatifu, tunaomba kwa imani utume hapa kwetu. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimi.
Update, umeona?
Kwa namba ya 19, wimbo unasema tunangoja Roho.
Mwetu Bwana, utimize kazi yako. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Wewe mfalme wetu, utawale hapa kwetu. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho yako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako. Mwokozi, hata milele na milele.
Tufunge macho tuamini na tuombe Mungu. Baba, kwa ajili ya hawa watoto wako ambao umeita katika ufalme wako na hao wengine ambao wanakuja kuhudhuria, tunaposoma neno lako, acha likaende kutimiza mapenzi yako. Nitumie jinsi utakavyo kwa ajili ya kunena na mioyo na nafsi zao, katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, twaomba na kuamini, amen. Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa kujua maana ya ubatizo. Ubatizo ni nini? Tuongee, tusome neno katika kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wake wa kwanza. Nitakuwa na usomi mrefu, lakini nitaongea machache.
Hiyo itatuelekeza kuongea sababu ya kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubatizo ni nini na sababu gani tunahimiza watu wabatizwe? Na unapokataa kubatizwa wewe, maandiko yanatuambia unafanya nini? Ni maamuzi gani unachukua? Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawale. Na maandiko yanatuambia wale wanaotumikia dhambi na watupa katika ziwa la moto. Ubatizo ni nini? Unapokubali kubatizwa, unakubali kufa na Yesu Kristo kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Yaani tunakuzamisha na tunakuinua mara moja. Hatutachukua sekunde 2 3, hapana. Ni kama sekunde moja tu tunakuzamisha, tuhakikishe na uwe huru, yani uwe flexible. Ndio niko nataka kusema. Yaani usikakamae kwa sababu tuliwahi kupata hiyo shida. Unapotaka kumzamisha mtu, lakini yani ni kama vile mnafanya vita. Na sitakurudisha mara pili, hapana. Itakuwa kama vile alivyofanya Musa, ameambiwa apige fimbo moja na maji yaje, lakini yeye akarudilia mara pili. Sitakubatiza mara pili, takubatiza tu ile mara moja tu, na tena nikuinue. Kwa hiyo ukiitwa, tukikupanga, wewe uwe na uhakika tunalinda uhai wako. Hatutakuzamisha ya masaa. Tunajua kwamba mtu haishi majini, hapana. Na wanyama ambao wanaishi mule ndo kwao, lakini tutafanya hivyo na kukuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tuitumie sasa kwa ajili ya lengo lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunainua mikono yetu kwako, tukimaanisha msaada wetu unatoka kwako, kwa mamlaka na uwezo ambao umetupea Jehova, tunaenda kuchukua uwezo wa kutiisha mahali hapa kutawala maji hii, na tendo tunaolifanya Jehova lipate kibali mbele yako, na nguvu zote za kila aina tunatangaza hazina mamlaka. Mamlaka yako sasa na uwezo wako upate kufanya kazi. Tunaomba Roho wako apate kutamalaki, akamilisha neno lako kama ilivyo katika kitabu cha Mathayo 24 kuanza 16 hadi 20.
You grab them from that thing?
Wimbo.
Pata habari pendo la Mungu ni kubwa, ukiende kisima kinachotoka Golgotha, upata uzima katika pendo la Mungu, pendo, pendo kubwa.
Uta.
Dada Esther, kwa ajili ya agizo la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa kuamini kwako na kukiri kwako ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kubatiza
Umebaki nyuma naenda na Yesu,
na kubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Umebaki Nyuma naenda na Yesu.
Mwambie huyo shetani,
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
umepata aibu shetani wewe.
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Ya. Mwambie Yesu ya. Ni rafiki wako ya. Anaweza ya. Mwambie Yesu ya. Mshangilie ya. Iya. Tembea naye iya. Huyo shetani
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
umebaki nyuma, shetani
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
umebaki nyuma, shetani
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
maneno yako shetani,
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
kataa shetani,
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
kataa shetani,
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
piga teke shetani,
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
shetani,
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Dada Zuena, kwa ajili ya agizo la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa kuamini kwako na kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Shetani, shetani wewe,
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
wako shetani yo,
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu.
naenda na Yesu. Matendo yako shetani na yakataa wewe, hiyo shetani ona aibu wewe yo.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Eye, nimekuwa wa Yesu mimi ye.
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Aiye, naenda na Yesu, namchagua Yesu mimi.
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Aiye, aiye, yo shetani wewe, shetani wewe, shetani wewe.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Aiye, aiyo wewe shetani wewe, shetani wewe, shetani wewe.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Aiya, shetani wewe, shetani wewe, shetani wewe.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Ona yo, wewe shetani wewe, shetani wewe, shetani wewe.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Oyo shetani wewe, shetani wewe, shetani wewe yo.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Nimevunja nguvu zako wewe shetani wewe, nimevunja nguvu zako wewe shetani wewe.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu.
O Yesu we, Yesu wangu shetani baki nyuma, nimekamata Yesu mimi shetani baki nyuma.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Aiye, aiyo shetani wewe baki nyuma, shetani baki nyuma, shetani baki nyuma.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Aiye, nataka Yesu aende mbele yangu, fuate Yesu mimi, nimfuate Yesu mimi.
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Aiye, utanidanganya tena, shetani enda nyuma yangu, naenda na Yesu,
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu.
naenda na Yesu, naenda na yeye.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu. Congrats, guys.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu. Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Nyuma naenda na Yesu.
Iyo
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
Shetani we,
Umebaki nyuma naenda na Yesu.
sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu.
Umebaki nyuma naenda na Yesu. Kuwa kama Yuda moyo
Na mimi sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu.
Sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu.
Mimi sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu.
Sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu. Moyo wangu, moyo wangu. Sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu.
You are the living God, oh. There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God, oh. There's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are
Ahimidiwe Bwana wa mabwana, ahimidiwe Yesu wetu ahimidiwe Mungu wetu leo. Ahimidiwe Mungu wetu leo.
Ahimidiwe Mungu wetu leo.
Ahimidiwe Mungu wetu leo.
Ahimidiwe Mungu wetu leo.
Ahimidiwe Bwana wa mabwana. Apewe sifa Mungu wetu leo. Ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Ahimidiwe Mungu wetu leo.
Bwana wa mabwana. Shangwe na vigelegele kwa Mungu.
Shangwe na vigelegele mbinguni kwa Bwana. Shangwe na vigelegele mbinguni kwa Bwana. Na vigelegele. Shangwe na vigelegele mbinguni kwa Bwana.
Shangwe na vigelegele mbinguni kwa Baba.
Shangwe na vigelegele mbinguni kwa Bwana. Na vigelegele mbinguni. Shangwe na vigelegele mbinguni kwa Bwana.
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Shangwe na vigelegele mbinguni kwa Bwana.
Shangwe na vigelegele mbinguni kwa Bwana.
Shangwe na vigelegele mbinguni kwa Bwana.
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Shangwe na vigelegele mbinguni kwa Bwana.
Shangwe na vigelegele mbinguni.
Haleluya.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu.
Kimbia, ninaye Yesu. Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nizungumze neno fupi tu kidogo la mtu mmoja ndani ya Biblia. Nitasema habari yake na labda kila mmoja anaweza kujua ni nani.
Tusikilize, tusikilize.
Kulikuwa mji fulani, mtu mmoja alipoona wahubiri wa neno la Mungu, mambo waliokuwa wanayafanya, akasema na mimi hacha nibatizwe. Lakini huyo mtu alikuwa na njia zake. Akasema na mimi nibatizwe kwa sababu nipate hizo nguvu wanazozitumia hawa watu kuponya watu na kufanya hiyo miujiza. Ni nani? Ni Simoni. Alikuwa akiitwa Simoni mchawi. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 8 ukianzia mstari wa 9 utapata hiyo habari ya Simoni mchawi. Simoni mchawi alifanya mambo makubwa sana na akawashangaza watu, na watu wote walimwamini na kusema hizi ni nguvu za Mungu. Lakini Filipo alipofika Samaria akahubiri neno la Mungu, watu wengi wakaokoka na miujiza nyingi ikafanyika. Simoni mchawi akasema hapana, hizi nguvu alizo nazo huyu ndugu, hacha na mimi nimkubali ili niungane na yeye ili hizi nguvu zake niweze kuzipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simoni mchawi akakubali neno, akafanya hatua ya kwanza kabisa ambayo Wakristo tunahimizwa kufanya, kukubali neno na kuliamini. Akafanya hatua ya pili, akabatizwa. Simoni mchawi aliingia majini, bado ni mchawi. Lakini wakati aliona hivi nimekwisha kukamilisha, hacha sasa nipate zile nguvu ambazo mimi ndiyo target yangu. Sijui wewe una target nini ulipobatizwa au ulipoamua kubatizwa. Uko na target ambayo hakuna mtu mwingine anaijua, ni wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua walimwambia nini? Walimwambia Simoni, hizi nguvu tulizo nazo wewe hauwezi kuzipata. Sasa imekuwaje amekwisha kuamini, amekwisha kubatizwa, lakini bado hawezi kupata nguvu? Ukisoma hapo ambapo nimesema utapata hiyo habari yote. Wamemwambia kwamba hizi nguvu hauwezi kuzipata kwa sababu wewe bado roho yako ina nyongo. Wewe bado roho yako haijasafika. Bado una uchawi, ingawaji umebatizwa, ingawaji umeamini neno, bado uchawi unao. Yamkini kama utaacha uchawi na hizi nguvu utazipokea. Bwana Yesu asifiwe. Si hawa tu ndio wamebatizwa leo na kesho wawe kama Simoni mchawi. Hata wengine wengi wamekwisha kubatizwa baada ya miaka huko, lakini sijasema hawa wako hapa, wako kwa makanisa ingine huko, na wengine wako barabarani huko na kwa Facebook. Walikwisha kubatizwa, waliamini neno, lakini bado wanaendelea na yale waliokuwa wakiamini, kwa sababu wana target ambayo sio target ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale walio na target ya ufalme wa mbinguni wanaacha yote waliokuwa wakiyafanya, wanaambatana na Yesu na kuanza safari mpya. Kwa hiyo vijana, na huu umri ambao nimeuona ni umri mgumu sana. Ombeni sana, kaeni sana katika neno, na Bwana atawasaidia. Na Bwana awabariki.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, neno lingine limeanguka hapo liwasaidie nyinyi ambao mmebatizwa na sisi ambao tumesha kuwa miaka tangu tubatizwe, labda yataweza yakatuchemsha, si ndio?
Ndio.